Mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi Chama cha Mapinduzi Taifa na mjumbe wa kamati kuu wa chama hicho ndugu Maganya Fadhili Rajabu amesema Jumuiya ya Wazazi inaunga mkono serikali ya awamu ya sita katika masuala ya kimaadili kwa lengo la kutunza na kusimamia maadili ya Kitanzania. Ameyasema hayo wakati akizungumza na waandishi wa habari hii leo tarehe 24 mwezi wa 6 2024 katika ofisi za jumuiya hiyo na kutolea ufafanuzi juu ya shutuma ambazo anakumbana nazo mkuu wa wilaya ya Ubungo Mheshimiwa Hassan Bomboko mara baada ya kuwaweka ndani wanawake ambao wanafanya biashara ya kuuza miili maarufu kama Dada Poa. Sanjari na hilo, ndugu Maganya ametangaza rasmi ujio wa maadhimisho ya wiki ya wazazi kitaifa ambayo hufanyika kila mwaka kwa ajili ya kuadhimisha miaka 69 tangu kuanzishwa kwake 1977. Maadhimisho hayo yanatarajiwa kufanyika mkoani Katavi, wilaya ya Mpanda kuanzia tarehe 13 mwezi wa 7 2024. Ngasa TV, Rami Ramsey.
Umoja wa Wazazi Tanzania, Jumuiya ya Chama cha Mapinduzi, inaandaa maadhimisho ya wiki ya wazazi itakayofanyika kitaifa mkoa wa Katavi. Sherehe ambazo zitachukua siku nzima, wiki nzima, na kilele chake kitakuwa tarehe 13 ya mwezi wa 7 2024. Sherehe hizi zitafanyika katika mkoa wa Katavi, mji wa Mpanda, makao makuu ya mkoa wa Katavi. Tunatarajia kwenye sherehe hizi, pamoja na shughuli mbalimbali tutakazozifanya, lakini mgeni rasmi kwenye sherehe hizi atakuwa tunamtarajia mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan. Sherehe hizi zitakuwa na shughuli mbalimbali kuanzia zinazohusiana na utamaduni, zinazohusiana na mazingira, zinazohusiana na malezi pamoja na maadili. Na huko mbele nitalizungumzia jambo la maadili kidogo, na hasa linalo trend kwa sasa hivi. Kwa hiyo kwa kifupi tutawapeni ratiba ya shughuli nzima na mtaweza kuidadavua kitaalamu ninyi waandishi kwa namna ambavyo mtakuwa mmeziweka engo zenu na headlines na vitu vinavyofanana na hivyo. Kwa kifupi ni hili tumewaitia ili muweze kujuza umma kwamba kuna jambo hili linakuja mbele yetu, na nitumie fursa hii kuwaalika Watanzania, wana CCM, viongozi, wananchi, kadri watakavyojaliwa kufika Katavi kwenye shughuli hii, ili tuweze pia kumpa joto Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Dr. Samia Suluhu Hassan. Kifupi niishie hapo, tutawapeni ratiba ambayo ninyi kwa taaluma zenu mtaweza kuona namna gani mnaweza kuextract hizo information na kuziweka. Lakini naomba niongelee jambo moja. Hivi karibuni kupitia vyombo vya habari vyenu, kama mnavyojua, Jumuiya ya Wazazi ya Chama cha Mapinduzi ndiyo yenye jukumu la pamoja na majukumu mengine tulionayo, lakini pia tunashughulika na elimu, malezi ambayo kwayo yanabeba maadili, tunashughulika na mazingira, utamaduni pamoja na afya. Hivi karibuni kumetokea lawama, shutuma Dhidi ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Ubungo, Mheshimiwa Hassan Bomboko, kwamba amewadhalilisha watu wanaotuhumiwa kushughulika na biashara isiyo ya kimaadili ya Kitanzania, ya Kiafrika, maarufu wanaitwa madada poa, wengine wanaitwa machangudoa, na kwamba sasa yeye kama kiongozi wa serikali anayesimamia sheria kwenye eneo lake lile la Ubungo, sasa inaonekana anakwenda kama kushtakiwa, kushurutishwa, alipe fidia, na wale wanaoitwa mawakili wanaowatetea wale wateja wao. Sasa kwa niaba ya Jumuiya ya Wazazi ya Chama cha Mapinduzi inayosimamia swala la maadili, tunatoa kauli yetu kumsapoti Mheshimiwa DC, kuisapoti serikali kwa hatua ambazo inachukua kusimamia maadili ya Kitanzania. Ndugu Hassan Bomboko, mkuu wa wilaya ya Ubungo, hakwenda kama Hassan Bomboko, alikwenda kama kiongozi wa serikali mwenye dhamana ya kusimamia sheria. Ni si hayo tu, pia anasimamia mambo mengine mbali na hii operation anayoifanya ya operation ambayo ameifanya ya kuwakamata hao watu ambao wanakwenda kinyume na maadili ya Kitanzania. Kwa hiyo tunatoa kauli ya kumpongeza kwa kazi nzuri anayoifanya, na tunatoa wito kwa viongozi wengine wa serikali ambao wanasimamia mambo kama haya waendelee bila kuwa na uoga, kwa sababu serikali ni ya Chama cha Mapinduzi. Hatuwezi kuwaacha mawakala wetu ambao ni viongozi, kwa maana ma DC na ma RC, wanaposimamia sheria na tukawaacha hivyo. Na nitumie fursa hii pia kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa RC wa Dar es Salaam ndugu Chalamila kwa namna naye ambaye amesema naye yuko pamoja na Mheshimiwa DC wa Ubungo, na kwamba na yeye ataendelea, na kwamba hizi operations za kudili na hawa wadada wanaofanya biashara ya kuuza miili kwamba ataendelea nayo. Sisi Jumuiya ya Wazazi ambao tuna dhamana ya kusimamia maadili ya Kitanzania tunatoa sapoti, tunatoa heshima, tunawaombea kazi njema wanayoifanya iwe na manufaa mazuri, kwa sababu hatuwezi kama jamii basi tunaangalia mambo yanafanyika tu, tupo tupo tu tunatizama, lakini nani wa kulaumiwa? Unapotokea uhalifu kwa mfano, sisi tunailaumu serikali. Sasa serikali inapofanya kazi yake, kwa nini tusiipe support? Kwa hiyo kwa niaba ya Jumuiya ya Wazazi ya Chama cha Mapinduzi, mimi nikiwa kama kiongozi wake mkuu, tunaisapoti serikali kwa hatua ambazo inachukua mbalimbali, likiwemo hili la kupinga biashara hii ya kuuza miili ambayo inakwenda kinyume na mila, desturi na taratibu za Kitanzania. Asante.